Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Sekan, Mheshimiwa Waziri Irene, Waziri wa Nishati kutoka Uganda, na Mheshimiwa Waziri Dr. Kalemani, Waziri wa Nishati kutoka Tanzania, Waheshimiwa mawaziri wa kutoka Uganda na kutoka Tanzania mlioko hapa, waheshimiwa wabunge kutoka Tanzania na kutoka Uganda mlioko hapa, wawakilishi na wawekezaji wa mradi huu, kampuni ya Total Fuel pamoja na Sino, waheshimiwa mabalozi mliopo, waheshimiwa makatibu wakuu na wataalamu waliovumbua mafuta kutoka Uganda, waheshimiwa viongozi wengine wa serikali kutoka Tanzania na Uganda mliopo, wageni wote waalikwa, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Musiba myotia. Nafikiri nimepatia. Agaraireyo, mugumire, bwakya, mwibare nyo basebo na banyebo. Mheshimiwa Rais, napenda nianze kwa kukushukuru sana Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda, kwa kunialika kufanya ziara rasmi ya kiserikali katika nchi ya Uganda, nchi nzuri ya kupendeza, yenye amani, yenye mwelekeo mzuri wa maendeleo. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Napenda nishukuru serikali pamoja na wananchi wa Uganda kwa mapokezi yenu mazuri sana mlioyatoa kwangu pamoja na ujumbe wa kutoka Tanzania. Asanteni sana ndugu zangu Waganda, mwibare nyo sebo, mwibare nyo nyebo. Mheshimiwa Rais, kama mnavyofahamu tuko hapa kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi la mradi wa bomba la mafuta la Afrika Mashariki, the East African Crude Oil Pipeline, litakalojengwa kutoka Hoima Kabale Uganda hadi Tanga, litakalokuwa na urefu wa kilomita 1445. Na katika kilomita hizi zote kilomita 1115 zitakuwa Tanzania na kilomita 300 zitakuwa Uganda. Mheshimiwa Rais Museveni, mimi kwa niaba ya Watanzania wote napenda nikushukuru sana wewe. Nasema kwa dhati kutoka moyoni. Haya mafuta yalikuwepo tangu Mungu alipoiumba Uganda, mafuta yalikuwepo. Wamekuja watawala wengi, wafalme, hawakuyaona mafuta. Wakaja wakoloni wakakutawala, wakatawala Uganda, wakatumia sayansi yao yote, hawakuyaona mafuta. Na ninasikia historically walizungumza kwenye mwaka 1954 kwamba there was just traces of oil, probably they have been evaporated, kwa sababu wanajua hydrocarbon zote they used to evaporate and that is the process. Wakaja wengine watawala, sitaki kutaja, mpaka wewe ulipotoka mafichoni kule Karagwe ukaingia Uganda ukaanza kupanga mikakati ya maendeleo ya wananchi wa Uganda. Ukatuma vijana wako Waganda ukawasomesha. Na vijana hawa nataka nikueleze Mheshimiwa Rais, they are too special. They are not only special in Uganda, they are too special in Africa. Kwa sababu wameeleza na kuidentify kwamba Africa can do.
Na hili lazima nilizungumze kwa uwazi bila kuficha chochote. Vijana wa namna hii kama hawa waliofanya process yote na kuvumbua mafuta ndio tunawahitaji wasomi wa aina hii katika Afrika. Wa Afrika sio tabula rasa, they are genius. Lakini palikuwa na magonjwa magonjwa fulani hivi kichwani yaliyotufanya tusionyeshe yale ambayo tunatakiwa kuyafanya. Kwa hiyo mimi wataalamu hawa ninawapongeza sana Mheshimiwa Museveni. Na ninajua Mheshimiwa Rais, huwa kuna tuzo zinatolewagwa na marais. Kwetu huko huwa tunatoaga. Sasa sifahamu kama Uganda huwa mnatoa, lakini mara nyingi wanasiasa huwa tunapenda kuwapa tuzo wanasiasa wenzetu. Nikuombe basi Mheshimiwa Museveni, wape hawa vijana tuzo, kwa sababu wamefanya kitu kikubwa. Wape tu tuzo mzee, wamefanya kitu kikubwa, na mimi nawaombea wape tuzo hawa vijana. They are supposed to get it. They have done a very wonderful job. Wameifanya Uganda iwe kwenye ramani. Otherwise kila siku huwa tunategemea watu kutoka nje, consultant and so on. Na saa nyingine we spend a lot of money to employ them. Hao umewapa rubisi na ndizi vitoke, labda na senene kama zipo za zawadi. Sasa wape tuzo ambao ni recognitions itakayowasaidia wao wherever they go, wanakuwa considered these are the experts from Uganda and from Africa. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana sana, lakini pia Mheshimiwa Rais, napenda pia niseme kwa dhati, nampongeza sana waziri wako Irene pamoja na wataalamu wote waliosimamia mchakato huu. Mchakato huu was very difficult. Discussion was very difficult. The representative wa Total, they know the way it was very difficult. Mimi nakumbuka siku nyingine nilikuwa naenda nazungumza nao, lakini it was very very difficult. Na ugumu wake kwa sababu mazungumzo haya yalikuwa yanahusisha nchi mbili ambazo zina masharti yake ya sheria ya kucollect revenue. Sasa kucompromise na kwenda mahali ambapo panakubalika kwa nchi zote mbili, kwa sababu pale palikuwa na watu watatu: Tanzania, Uganda na wawekezaji Abasumansimbi, si ndio umewaita hivyo? Msigansimbi. Sasa katika utatu huu wote mkafikia at a point ambapo wote mnakubaliana. It was not a easy task. Ilihitaji sacrifice katika pande zote. Sacrifice kwa upande wa Uganda, sacrifice kwa upande wa wawekezaji, lakini sacrifice kwa upande wa Tanzania. Sisi kwa Tanzania tulikubali kusacrifice. Sacrifice tuliyoifanya cost yake is billions of money in terms of dollar. Lakini we did that kwa sababu ya upendo mkubwa tulionao kwa Waganda. Upendo mkubwa kwa ndugu zetu Waganda. Kwa sababu kufanikiwa kwa Uganda ni kufanikiwa kwa Afrika. Kufanikiwa kwa Waganda ni kufanikiwa kwa Watanzania. Na ndiyo maana kutokana na sacrifice hiyo na upendo mkubwa tulionao kwa wenzetu wa Uganda, ilibidi twende bungeni tukafanya mabadiliko ya baadhi ya sheria. Na nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais na ndugu zangu Waganda, tarehe 11 mwezi wa 9 bunge lilikubali mabadiliko yote na kuupitisha rasmi mradi huu wa kutoka Hoima hadi Tanga. Mheshimiwa Rais, nimeanza na kukupongeza wewe.
Wewe ndiye driving force ya kupatikana hii product ya mafuta Uganda. Usingesimama wewe imara, tungetoka na hiyo theory kwamba there is no oil, kwa sababu hydrocarbon materials they are everywhere. Hata sisi Tanzania we have so many hydrocarbon materials, na ndio maana tumegundua kuna gesi, lakini kama walivyozungumza wataalamu wako, hata mafuta Tanzania tunayo kwenye maeneo ya Lake Eyasi, mbuga za Wembere na kadhalika, na ndio maana wameshaona, wameshapata indicator mbili, bado indicator zingine za kuprove kuonyesha kwamba they exist this oil. Lakini wewe ndio driving force, ukapeleka vijana wako kuwasomesha, ukawaleta vijana hawa wakawa wapole na wakarimu kwa ajili ya nchi ya Uganda, wakafanya kazi kwa raha na kwa shida mpaka wakayapata mafuta na yamepatikana wakati wewe ukiwa rais. Tunamshukuru Mungu kwamba mafuta haya yamepatikana wewe upo. Yangepatikana wewe haupo, yule ambaye angekuwepo angesema yeye ndiye ameyaleta. Kwa hiyo tunakupongeza na tunakupongeza wakati wewe ukiwepo. Inawezekana kwa wananchi wa Uganda wasielewe faida ya haya mafuta. Inawezekana hata leo ukatukanwa. Inawezekana hata ukabezwa. Inawezekana hata wakakudharau. Lakini the history will tell. The history will tell. Sisi Tanzania huwa tuna msemo, usione vyaelea vinaundwa, lakini shukrani ya punda huwa ni mateke. Kwa hiyo inawezekana unatukana mateke ni kwa sababu tu umebebwa labda na punda na kadhalika, lakini elewa ulichokifanya umekifanya kwa ajili ya ustawi wa wananchi wa Uganda. Kwa hiyo mimi nitaka niseme hapa, ninaposema Museveni oye, Waganda wote wangesema oye. Museveni oye! Museveni oye! Lakini Mheshimiwa Museveni, umekuwa oye si kwa Uganda tu, umekuwa oye pia kwa Tanzania, kwa sababu usingefanya hizi effort zote za kuhakikisha mafuta yanapatikana, bomba lisingekuja Tanzania. Ninafahamu mazungumzo haya ya kuleta bomba, it was very difficult. Kila nchi hata within East Africa walitaka hili bomba. Wapo wengine walitumia effort za kila aina, na inawezekana wakati huo simu ulisumbuliwa sana, ulisikiliza ukaamua, baadaye ukaja ukaamua kwamba route yako ya maisha yako pia imetokea Tanzania, kwa sababu we sacrificed for Uganda. Ukatoa decision kwamba bomba linapita Tanzania. Ulitoa kwa kutupenda, lakini pia technically, kadiri ya uelewa wangu, it is cheaper kupitisha barabara, kupitisha hili bomba upande wa Tanzania. Kwanza katika sacrifice zetu tulisema bomba likipita kwenye maeneo ya road reserve, we are not going to charge you so much. We will be flexible ili kusudi investment iwe cheaper. Lakini pia ukishafika maeneo ya Singida, Selander pale, bomba lile huhitaji pumping machine, itaondoka pale almost 700 kilometers kutoka Singida mpaka Tanga by gravitation. You don't need to pump. Kwa hiyo it is cheaper for the investment. Lakini pia Tanga it is well protected, hakuna zile wavelength, kwa sababu ungejenga mahali pengine labda Mtwara au sehemu nyingine, kwa sababu ya hali ilivyo pale, ungekuwa una pump maji mafuta yale kwa miezi 8 tu. Ulitakiwa ujenge matenki mengi zaidi kama reservoir, lakini kwa sababu ya visiwa vilivyoko vya Pemba, Unguja na kadhalika, zile wave ambazo zinakuja pale, they are well protected. Kwa hiyo you will be pumping your oil throughout the year. Hizo zote mlizicapture hizo understanding ninyi Waganda chini ya leadership yenu, Lakini ni ukweli usiofichika, Tanzania security wise is fine. Wanasiasa hawa wa Tanzania ni wapole, wakarimu, hawana matatizo. Kwa hiyo hata bomba likipita hapa, no disturbance. Bomba litapita, hakuna mtu atakayelisumbua. Na mimi nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, chini ya utawala wangu na hata utawala utakaokuja, bomba hili litakaa salama salimini bila tatizo, kwa sababu bomba hili limekuja kwa wakati tunaoutaka. Na undugu huu uliopo kati ya Uganda na Tanzania, we will never let you down. We are ready for the project. We are ready today. We were ready yesterday. We will be ready tomorrow. We will be ready the day after tomorrow. We will be ready always. Kwa sababu tunataka investment. Na hii nizungumze kwa wawekezaji. Be assured you came at the right time. Let us move forward. Na mimi ningependa, why should we wait until 2020? You have the money. But mnasema Bazira Nsimbi. Musiga Nsimbi, you have the money. The experts are there. Because if you have the money, you can pay the experts at any time. You can have several shifts, day and night. Why should we wait until 2020? After all, you know and you are sure that if at all the oil is going to start getting out now, you'll be getting money soon because the investment, you'll get the results. So why should we wait the results until 2020? I should argue to you, Baziga Nsimbi, Bamusiga Nsimbi, you may draft the executions of this project. Instead of waiting for 3-4 years, you can execute it at a shorter time. We need this project now. Na mimi nilifikiri kwa wataalamu wa Uganda na Tanzania, mkae pamoja. Subira subira huumiza tumbo. Tunataka project hii mapema. Na mimi ninajua mkijipanga vizuri wote pamoja na hawa wataalamu na wawekezaji, project hii inaweza ikatokea hata kwenye mwaka 2019 tukaanza kuona mafuta. Wananchi wa Uganda na wananchi wa Tanzania wanataka kuiona hii project. Weka makontrakta, badala ya kuweka mmoja, weka hata 10. Divide zile kilomita 1444, 1445 by 10. Kila contractor anapewa kilomita zile anazoweza. Kwa hiyo zitakuwa kilomita 144.5. Contractor, we have 10 contractors. Ukiona ni tatizo, wafanye makontrakta, wafanye usiku na mchana ili tumalize hii kazi. Kwa ndugu zangu wa hapa Luzinga na wa Mutukula na wa maeneo mengine yote, huu ni wakati wa kutengeneza pesa. Museveni amewaletea pesa. Hii ndiyo pesa. Investment ya mradi huu ni dola bilioni 3.8, something like that. Is a good amount of money. Tutumie mradi huu, utakapoanza kupita tu wewe chimba hata kashimo, kama unajua kuendesha, endesha hiyo excavator. Kama wewe ni supplier wa mafuta, supply. Wewe kama unajua kuchoma welding, choma. Wewe kama unajua kufunga waya, funga. Wewe kama unajua kusupply mafuta, supply.
Wewe kama una supply matikiti maji uleta. Wewe kama unaleta kwa Kibogoto, Kibuguto, waletee Kibuguto hapa wanywe maziwa. Luzinga oye! Kibuguto oye! Kama unaweza kusupply samaki waletee. Hii ndiyo opportunity ya kutengeneza pesa. Hii ndiyo kuwa empowered. This is the opportunity, ndugu zangu, nawaambia. Msikae pembeni mkawaacha mkawa watazamaji. Ni lazima mshiriki katika maendeleo haya kwa kutengeneza pesa. Ukiipata hiyo pesa utakwenda kujenga nyumba, utakwenda kununua ng'ombe. Kama ulikuwa hujaoa unakwenda unatafuta mwanamke mwingine mzuri mzuri, mwisike mulungi, au unakwenda kumlipia mwanaume unayempenda naye anakuja anakuoa kwa kutoa mali. Sifahamu kama huko mnatoaga mali. Ni negotiation these days. Basi. Lakini katika njia hiyo tutakuwa tumejitengenezea maisha yetu. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, wahaya wanasema ubwato bufa magoba. Ule bwato usije ukatufia hapa, mradi ukapita, sisi tunauangalia. Wengine wanasema kasukamilibare kataliata kasumbiku mugurusi. Sifahamu kama kiaya changu ni kizuri, lakini najua mabi kwata. Huu ndio wakati. Bomba litakapopita hapa, linapita Ruzinga, likishaingia Mutukula, ombeni kazi, tengenezeni pesa. Na bahati nzuri katika Tanzania linapita katika wilaya 26 na mikoa yameshaitaja mheshimiwa. Tutumie hii nafasi, na huu ndio undugu wa kweli. Mnaona hapa kuna Watanzania, kuna Waganda, tunaishi kwa ndugu tu, tena huwezi ukawatofautisha. Ningetamani kweli nikae huku, lakini nimekuja na mke wangu, anaweza akanizuia nisirudi. Siku nyingine nitakuja peke yangu. Ruzinga oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi ninapenda nikushukuru wewe pamoja na serikali ya Uganda kwa juhudi kubwa mlizozifanya katika kuhakikisha kwamba mradi huu umepatikana. Huu mradi utakuwa mwarobaini kwa uchumi wa Afrika Mashariki, lakini si Afrika Mashariki tu, lakini hata kidunia, kwa sababu kuna watu wengi watakuwa wanakuja kwa ajili ya mradi huu. Na mradi huu ni wa pekee katika dunia kwa sababu is the longest pipeline ambayo iko heated more than 1445 kilometers. Kwa hiyo teknolojia ya hapa ni ya aina yake, kwa sababu itakuwa inasafirisha haya mafuta katika distance hiyo kubwa, na ndiyo maana investment yake ni kubwa, na wewe umetuonyeshea dunia kwamba it is possible even in African country. Mheshimiwa Rais, wewe pia umekuwa mmoja wa kutekeleza mikataba ya Afrika Mashariki, kwa sababu katika ibara ya 101 ya mkataba huo wa Afrika Mashariki, nchi wanachama wa Afrika Mashariki inasisitiza kushirikiana katika kuendeleza rasilimali za mafuta na gesi asilia. Napenda tu ninukuu ibara hiyo kwa Kiingereza, inasema, "The partner states shall adopt policies and mechanisms to promote the efficient explorations, development and the joint research and the utilizations of various energy resources within the region." Mwisho wa kunukuu. Wewe umetekeleza hiyo ibara ya 101 kwa vitendo. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Na umeitekeleza vizuri kwa sababu mpaka sasa hivi umeshatuma wataalamu wako ili waweze kutusaidia pia na sisi. Ulimtuma katibu mkuu wako na wataalamu wako, na wameshaanza kushirikiana na wataalamu wenzao kutoka Tanzania Katika utafutaji wa mafuta upande wa Tanzania, na mafuta yale yakishapatikana within the Rift Valley tutaunganisha kwenye bomba hili hili. Kwa hiyo investors wana opportunity nyingine ya kusafirisha mafuta mengi ambayo yatakuwa yanapita very close to the pipeline kuelekea Tanga. Mheshimiwa Rais, kazi yangu ya leo ni kuja kushirikiana na wewe kuweka jiwe la msingi, na umeeleza kuna mkutano mwingine kule Kyotera, na Kyotera kule kijijini kwetu wengi walikuwa wanakuja kuchukua yale mashati ya Juliana enzi zile kwenye miaka ya 70 na kitu, na walikuwa na soko mazuri kweli ya biashara. Mimi nipende tena kuwashukuru sana serikali yako na niwashukuru sana wananchi wa hapa mlioweza kuhudhuria katika sherehe hii, lakini niwashukuru sana wawekezaji, mmefanya kazi nzuri. Nchi zetu za Afrika ni nchi salama, na nafikiri ninyi kwa hali mlioiona Uganda na mlioiona Tanzania, mtapeleka na mtakuwa mabalozi wazuri wa nchi hizi mbili, na pia mtakuwa mabalozi wazuri wa Afrika, kwa sababu kule Ulaya yanayoandikwa ya Afrika ni yale mabaya tu. Wanapigana, wana njaa, wanaumana wenyewe kwa wenyewe, kila chote hicho ndicho kinaandika. Leo ninyi you have seen the difference. Kwa hiyo muendelee kuwa mabalozi wetu investment katika Afrika kwa kuchukua particular example ya Uganda iwe kama catalyst to activate the other investors to come in Africa, particularly in East Africa. Mheshimiwa Rais, ulinipa muda mdogo wa kusalimu. Nimesalimu na nimekushukuru na nimekupa ombi la wale vijana uwape tuzo, na najua mzee wangu wewe utafanya tu. Lakini nimewashukuru wananchi hawa na nimewaomba washiriki katika maendeleo, lakini nimewashukuru pia wawekezaji. Napenda tena kushukuru sana kwa heshima kubwa ulionipa, makaribisho mazuri. Sisi Tanzania tuko pamoja na wewe, hatutakuangusha. Watanzania siku zote watakuwa pamoja na Waganda, kwa sababu Watanzania wanajua Waganda ni ndugu zao na Waganda wanajua Watanzania ni ndugu zao. Tutaendelea kusolidify mahusiano haya yaendelee, na hata leo kule kufungua One Stop Center inaonyesha ni juhudi zingine tena za kuweka mataifa haya yaweze kwenda mbele kwa ajili ya maendeleo. Mahusiano yetu yalenge pia katika kujenga uchumi wa Waganda na uchumi wa Watanzania. Nakushukuru sana Mheshimiwa, Mungu akubariki sana wewe na mke wako. Mungu awabariki Waganda wote. Mungu awabariki wawekezaji na mradi huu uweze kukamilika mapema. Mungu awabariki wakazi wa Ruzinga na wa Mutukula, waupokee mradi mapema, na nina uhakika kandarasi ataanzia hapa ili kusudi watu waweze kuona ukweli, wasije wakaanza kusema tulidanganywa, mbona wameondoka moja kwa moja. Nataka niwahakikishie wafugaji, bomba likipita halizuii ng'ombe kula majani, kwa sababu bomba litachimbiwa ndani. Kwa hiyo na ng'ombe watakuwa wanapita tu wanakula majani na maziwa tutaendelea kukamua kwa ajili ya manufaa ya mataifa yetu haya mawili. Asante sana Mheshimiwa Rais, asanteni sana ndugu zangu, nawashukuru sana. Na sasa niko tayari kwenda na Mheshimiwa Rais kwenda kufungua na kuweka jiwe la msingi la mradi huu. Wako ramno mwibale nnyo sebo, mwibale nnyo nyebo. Asante sana.
Bassebo ne bannyabo, ebigambo bibadde bingi ddala. Oweekitiibwa asoose na kwebaza pulezidenti waffe Museveni ne mukyala we, ne yeebaza minisita wa energy mukyala Irene olw'ebintu ebirungi ennyo by'akoze okutuusa embeera eno, awamu ne munne Dr. Kalimani w'e Tanzania, baminisita bonna ab'ensi zonna, abakenkufu abakola ku nsonga eno n'abantu ba gavumenti bonna abazze wano, abeebazizza nnyo mwenna abaami n'abakyala bayitiddwa ku mukolo guno, n'asooka nakubalamusa. Mu bigambo bye yeebazizza nnyo nnyo nnyini Pulezidenti Museveni olw'ebintu nga bisatu by'asoose okwebaza. Ekisookera ddala okuba nti naafunye akakisa okujjako mu Uganda, ensi yaffe ennungi. Ne yeebaza okwanirizibwa kwe yafunye ye okuva eri gavumenti ya Uganda awamu ne bannayuganda abaaniriza Abatanzania okutuusa ku kaseera kano. Agamba nti olwaleero tuli wano mu kaseera kano nga tulina ensonga etuleese. Ensonga etuleese, Pulezidenti agambye nti ya mukutu gwa kutambuza mafuta agagenda okutambula kilomita 1445. Agambye nti 1115 mu kilomita ezo zigenda kubeera Tanzania. Omukutu guno gugenda kubeera na kilomita 300 mu Uganda, ekitegeeza nti ekitundu ekisinga obunene kiri waabwe Tanzania. N'agamba ku lw'Abatanzania bonna yeebaza ng'ava asinziira ku ntobo y'omutima gwe ne sekwebaza yenna, yeebaza Pulezidenti Museveni kubanga amafuta agaleese. Amafuta gano gaaliwo dda, amafuta tebaagazadde, wabula agamba nti gaaliwo okuva mu bbanga ly'abamatwale, tewali muntu yagoogerako, tewali yagalaba, teri yamanya. Naye ate ku mulembe gwa Museveni wekitegerekese nti Uganda erina amafuta. Ku mulembe gwa Museveni ate ye n'abeerawo n'agalaba ng'amafuta gatuuse okubeera nti nno gasimibwa, gasimiddwa era agalabye. Kyalibadde kirala abakubanga mulala yafuga nga Museveni yagenda n'ajja aleeta amafuta, yaligambye nti gage. Ayongedde n'ategeeza nti Museveni olw'okwagaliza Bannayuganda yakwata abakenkufu abo be mulabye abo n'abaweereza ne batwala emisomo ne basoma amafuta ne bakomawo nga Bannayuganda, n'abaliisa ne basomera ku ssente za Uganda ne bakomawo ate ne babeera nga bakola, tebanoonyeza mirimu walala, ne bakola ne batuuka okubeera nti bakakasa nti amafuta Uganda egalina. Agambye nti ensonga bbiri ziri mu kintu kino, nti kati naffe Abafirika tukitegedde, tusobola ensonga zaffe, tusobola okutegeera ebirungi ebiri mu Uganda, tusobola okutegeera Abafirika kati kyakulabirako eri Abafirika bonna nti ensonga y'enkulaakulana tuyinza ogikwata kannabwana ffe nga Abafirika ne tugitambuza nga bw'etambudde. N'agamba nti ekyo kiraga nti n'abakenkufu abagezi mu Afirika mwebali. Agambye nti yeebaza ne sekwebaza abo abavubuka enkwatangabo abaagenda okusoma ne bakomawo, era n'asaba Pulezidenti wa Uganda abakwateko mu ngalo. Agambye nti ewaabwe Tanzania bakwata mu ngalo omuntu bw'akola ekirungi, era n'asaba ng'agamba nti nze ku lwange nga ze Pulezidenti Magufuli nkusaba ssebo abavubuka bakwate bulungi mu ngalo olw'okuba Uganda bagitadde ku map. Agenze maaso n'agamba nti nno abavubuka abo babadde mu abo abali amatooke, abali enseenene, abali ebintu bye tulya bulijjo, naye si bazungu, tebavudde walala, tebalidde bintu birala, naye ate ne bavaamu kyebavuddemu. N'agamba nti okuva mu ntobo y'omutima gwe yeebaza minisita wa Uganda owa energy, era yeebaza abavubuka abo. N'agamba nti tebyali byangu kubanga zino ensonga zaalimu enjuyi ssatu, kwaliko gavumenti ya Uganda, mwalimu gavumenti ya Tanzania, ate mulimu bamusiga nsimbi, bo baagala byabwe, baagala nsimbi zaabwe. Okuteesa nti gojja kutwala kino, okutojja kukola ba yatuuka n'okubeera nti naye yakyalayoko n'awuliriza enteesaganya bwe zigenda, n'akizuula nti naye kennyini yalaba ng'obuzibu mwebuli mu nteesaganya. Naye era bino biri mu ngeri ya mpankuwe. Yo Tanzania yagamba nti kati naffe tujja kuwaayo okutambuza amafuta mu nsi yonna. Omukutu nga guno nga gutambuza amafuta gutwala siringi dola nnyingi nnyo nnyo nnyo, naye bo Abatanzania ne batusalirako ebbeeyi nti amafuta gagenda kuyita e Tanzania ng'ate ebbeeyi ntono ddala. Kati ekyo nakyo mu ngeri y'obuzibu obw'enteesaganya bo ne bagonzaamu. N'agamba nti Era kino baakikola bo Batanzania kubanga baagaliza Uganda ate baagaliza Africa. N'agamba nti era mu nnaku z'omwezi 11 omwezi gw'omwenda omwaka guno baateeka endagaano ku kintu kino ye ne munywanyi we President Museveni nga bino byakukulaakulanya Uganda. Yeebaza abantu bonna. Agamba nti ssebo President Museveni, singa si yali ggwe n'onywera ku nsonga eno, enteeseganya ziri zaaligaanye, naye bajjanga ne bakubuulira n'otereeza n'ogamba tugende mu maaso, tugende mu maaso. Era okutta ensonga eno kannabwala n'etuuka wano tebibadde byangu. Weebale nnyo ssebo President Museveni. Ate n'ayongera okwebaza nti ate wakwata abakenkufu abo bennyini n'obasindika ewaabwe e Tanzania bagende banoonyereze okuba nti no amafuta gayinza okulabika e Tanzania. Kati bafunyeyo obubonero bubeera 7, naye bakafuna obubonero 2 obulaga nti amafuta ewaabwe nayo gandibaayo. Ssebo Mwami Museveni, weebale kuweereza bakenkufu abo, era omulimu gukyagenda mu maaso, bakyanoonyereza. Ssebo agamba nti Uganda abantu abamu bayinza okuba tebakimanyi, naye abamu bajja kuvoola, bajja kuvuma, bagambe kino nga teboogera birungi eri Pulezidenti Museveni, naye n'agamba nti ebyafaayo biriraga amazima era bijja kwogera. Era n'agamba ageze akagero nga newaffe gyekali nti obwato bufa magoba. Ssebo Mwana Museveni, ensonga eno kati wetutuuse etuuse ku nkomerero yaayo, togita, nywereza ddala ensolo kizigo kweri. Era n'agamba era abo ab'emimwa gyabwe bajja kutuuka ekiseera bagambe, era n'aleeta akagero n'agamba nti endogoyi bw'ebanga ekwebaza ekuba tteke. Museveni tayambye Uganda yokka mu kintu kino, ekintu kino kigenda kuyamba Tanzania, kigenda kuyamba ensi eziri mu East Africa, era kigenda kuyamba ne Africa yonna. Agambye nti ssebo Oweekitiibwa Museveni obadde muwuliriza mulungi mu nsonga eno, owuliriza bingi. Waliwo abaali tebaagala nsonga omukutu guno guyite eno, nga waliwo gye baagala guyite, ne bateekawo n'ensonga zaabwe n'obukwakkulizo ne balemesa kino ne kiri, naye wawuliriza enjuyi zonna, n'owuliriza kino, n'owuliriza bali, n'owuliriza bali, oluvannyuma n'osalawo nti omukutu gujja kuyita waffe Tanzania. Weebale nnyo, weebalire ddala. Era agamba nti mu bino musanyufu nnyo kubanga naawe watunuulira ensonga nga tewasalawo busazi lwakwagala, naye watunuulira ensonga. Emu ku nsonga ey'amaanyi gy'akoonoddeyo, agambye nti kilomita 7 ku mukutu guno nga tegunnatuuka Tanga okuva mu kibuga Singida, awo omukutu guno gugenda kutwala amafuta nga tegwetaaga pampu yonna, zino pampu z'ogy'oteekamu ezongeramu amaanyi, n'olwekyo ate ekyo kikendeeza ku ssente ezisaasaanibwa. Era n'ategeeza n'agamba nti era empewo eziri e Tanga n'awaliraanyawo wonna wonna bwe baabikubuulira ensonga ezo n'ozitegeera nti kyali kisoboka singa wayisa omukutu guno ne guyita awalala, Uganda yalifunye amafuta ng'eweereza amafuta e Tanzania emyezi 8 gyokka, emyezi 4 olw'embeera y'obudde kyaligaanye. Naye ate wawuliriza ensonga bwe kiyita e Tanga, Uganda amafuta gaayo mwaka gwonna gajja kuba gagenda. Agambye nti Tanzania mu birungi ebirimu era bye wawuliriza, nsi erimu emirembe, era Abatanzania balina emirembe. Awadde obukakafu n'akakasa n'agamba ebbanga ly'anamala ng'akyali pulezidenti wa Tanzania, epayipu eno oba omukutu guno gujja kutambuza amafuta nga mukuume bulungi, amafuta ga Uganda gajja kuba nga gatuuka bulungi mu mpeke. Era agambye nti ekintu kino kizze mu budde butuufu, obudde obutuufu ddala. Era bo Abatanzania beeteefuteefu okukola kyonna ekiri mu ndagaano ezo. Baali beeteefuteefu jjo, beeteefuteefu kati, beeteefuteefu enkya. Era n'agamba nti mu kwebaza bamusiga nsimbi nti mwebale kuleeta nsimbi zaabwe, naye n'agamba lwaki tulinda ensonga eno etuuke mu 2020? Tulinda ki? Essente zammwe muzirina, obumanyirivu mubulina, abakenkufu we bali, kiki ekigaanisa ng'ate mutaddemu ssente era temwagala ssente? Ensonga yalitandise mu 2019, mukole ensonga, muwe bakontrakita abalala bakole. Bw'obanga kontrakita omu tasobola, mubigabanyeemu, omulimu gutambule kiro na misana, naye mu bwangu ddala gukolebwe bulungi, naye nga Ye alaba nti emyaka egyo gyonna okutuusa ku 2020 kiri wala. Amawulire eri abantu b'e Luzinga, agambye kano akaseera kakukola ssente, kaseera kakukola ssente, amafuta gazze, Museveni aleese ssente, mubikule amaaso muzuukuke. Bw'oba omanyi kuvuga mmotoka ojja givuga.